Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Leo tuko kwenye aya nambari 89 kwenye sura yetu ya 5, Suratul Maida, aya ya 89. Allah anapiga marufuku matumizi ya pombe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisiru, na kamari, pombe aina zote za pombe, na kamari aina zote za kamari, wal ansabu, na kuabudia visivyokuwa miungu, visivyokuwa Allah, wal azlamu, na kutazamia mambo ya ghaibu, rijsun min amali shaitani, hivi vyote ni uchafu, ni katika matendo ya shaitani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, achaneni navyo ili mpate kufanikiwa. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawa wal baghdha fil khamri wal maisir, si vinginevyo shaitani anatumia vitu hivi kuingiza uadui na ugomvi baina yenu. Innama yuridu shaitanu, kwa hakika anataka shaitani, an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha, kutia baina yenu uadui na chuki, muchukiane. Nyenzo anazotumia kupandikiza uadui na chuki, fil khamri wal maisir, ni kwenye pombe na kamari. Wayasuddakum an dhikrillahi wa ani salah, pia shaitani kwa kutumia pombe na kamari inakuwa ni ala muhimu kwake kukuzuilieni nyinyi na kumkumbuka Allah na kukuzuilieni nyinyi na sala. Yaani UKISHIRIKI vitu hivyo wewe na Allah hamuelewani, na UKISHIRIKI vitu hivyo sala inakupitia mbali. Sasa shaitani akikuchezesha kwenye michezo hiyo, wewe unakuwa unakaa mbali na Allah tu. Fahal antum muntahun. Sasa mwisho Allah akamalizia aya kwa kusema, je, waumini mtaacha hamuachi? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tunaanza kusoma aya hizi kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, innamal khamru wal maisiru, hakika si vinginevyo pombe na kamari, wal ansabu wal azlamu, na kuabudia miungu ya bandia na kutizamia kwenye mambo yenu mnayotaka taarifa, itakuwaje nikienda safari hii, mke huyu ananifaa hafai. Yani unatazamia jambo kabla hujalitenda ujue uzuri wake na ubaya wake. Hayo ni mambo ya ghaibu, anayemiliki hayo ni Allah tu, lakini watu hujituma kutaka kujua ghaibu. Sasa wanaambiwa kwenye aya hii vitu hivyo rijsun min amali shaitani, ni uchafu katika matendo ya shaitani. Fajtanibuhu, achaneni navyo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Qala Ibn Abbas, amesema Habrul Islam Abdullah ibn Abbas, al-khamru, neno khamr, jami'ul ashriba, ni vinywaji vyote, allati tusakiru, ambavyo vinalewesha. Maana ya neno khamr ni vinywaji vyote ambavyo vinalewesha, ukinywa unalewa. Walmaisiru, na neno maisir, alqimaru, ni aina zote za kamari. Kanu yatakamaruna bihi, watu katika ujahilia walikuwa wanatumia mchezo huo kufanyia kamari fil jahilia, katika ujahilia, yani kabla ya Uislamu. Kuna aina nyingi za michezo kama hiyo ya kamari. Katika wakati wa ujahilia watu walikuwa wanacheza. Kwa hiyo pombe, aina zote za vinywaji vinavyolewesha na hizo aina za michezo ya kubahatisha, kamari kamari hizo ndizo zilizokusudiwa hapo kwa mujibu wa Abdullah ibn Abbas. Wal ansabu wal azlamu, yani maana yake al ansabu bimaana al asnam, al asnamu ni masanamu, al mansuba yaliyokitishwa mahala. Maana sanamu huwa ni kitu kilichopachikwa tu, likielekea kusini ndo litaelekea kusini huko huko, kama limeelekezwa mashariki litaelekea mashariki siku zote. Na ndio maana Allah akawa anawauliza wenye kuabudu vitu hivyo, alahum arjulun yamshuna biha, hii mnayoiita miungu tuseme ina miguu ya kutembelea? Am lahum aidin yabtishuna biha, au wanayo mikono wanayopigia? Am lahum adhanun yasmauna biha, au wana masikio wanayosikilizia? Am lahum ayunun yubsiruna biha, au wana macho wanayoonea? Litakuwa limewekwa shepu ya hapa, kuna macho, masikio, mikono, miguu, lakini vyote hivyo useless. Na halafu hapo lilipowekwa sanamu limewekwa na mtu au watu, kesha watu ndo wanaenda kuliabudia. Kinadharia ilikuwa inaelekea lile sanamu ndo liwaabudie waliolichonga na wakaliweka mahala, lakini wao wanachonga au wanakwenda kununua kwa mchongaji, halafu wanasema huyu tutamfanya ndo Mungu wetu eneo hili. Sasa yanaitwa al-ansab kwa sababu viko katika kunasibishwa mwahala, vimekitishwa mwahala, haviondoki.
Lilibadati, kwa ajili ya watu kuja kuabudia. Imetengenezwa sanamu sawa sawa, kama ni la mota ya udongo au mti umechongwa sanamu la mbao au liwe la dhahabu, la fedha, lakini ni sanamu ambalo linachukuliwa eneo fulani linakwenda kukitishwa eneo fulani kwa ajili ya kuliabudia. Kwa hiyo ndio linaitwa ansab au nusub, kama alivyosema Allah kwenye aya nyingine, wama dhubiha ala nusubi, kile kilichochinjwa kwa ajili ya miungu iliyokitishwa pahala. Na hii wal azlam maana yake wal aqdahi allati kanat inda sadanati albaiti wa khuddami alasnami. Hizi aqdah ilikuwa ni ala za kuangalia ghaibu, walikuwa nazo viongozi wa Kikureshi, wale vigogo na wale watumishi wanaowatumikia hao miungu wa masanamu. Manake mara nyingi mtumishi wa nyumba ya ibada watu huwa wanategemea na maarifa mengi. Kwa tukuja, shehe niombee dua, shehe na mtoto wangu mgonjwa, shehe hivi. Kwenye Uislamu inatokezea hivyo. Lakini hata kwa ibada hizo za kijahilia, wale watunzaji wa miungu ndo wanaonekana wana maarifa. Kwa hiyo mtu akiwa na lake anakwenda kutizamia kwa hao, kwa ndo walomiliki hizo aqdah, ndo azlam. Na safari yangu naenda, hebu nipimie ina kheri au ina shari. Akiambiwa ina shari haendi, wala si kweli. Akiambiwa la, hapa leo umepatia, lakini ondoka saa fulani, sawa sawa bila kukosea, anaheshimu huo wakati. Ndivyo alivyoambiwa, kwa sababu katizamia. Qala Ibn Abbas, na amesema bwana Abdullah ibn Abbas wa Mujahid na shekhi mwingine Mujahid, wamesema kauli hizi sehemu tofauti, lakini zimefanana. Ibn Abbas na Mujahid. Ibn Abbas ni sahaba, aliishi wakati wa Mtume, ijapokuwa alifariki Mtume yeye alikuwa bado mdogo kijana. Mujahid ni katika watu waliokuja baadaye, lakini kauli zao katika taaluma, katika kutafsiri aya hii wamesema al-ansabu hijaratun, ansabu ni mawe. Kanu, walikuwa watu wa wakati huo, yadhbahuna qarabinihim indaha, walikuwa wanachinja vichinjwa vyao, sadaka zao mbele ya hiyo miungu iliyonasibishwa mahala. Anaenda kutoa sadaka yake kwa Mungu kabisa. Wal azlam, na hii al azlam qidahun kanu yastaksimuna biha, ni mishare ya kutizamia bahati au jambo linalokuja la ghaibu. Walikuwa wanafanya ramli hiyo kutizamia mambo yao wakati wa ujahilia. Aya iliposhuka watu walikuwa hayo mambo wanafanya, ingawaje wako kwenye Uislamu, lakini wakaitwa kwa jina la imani, ya ayyuhalladhina amanu, kwa kusudio la kukatazwa rasmi. Tulisoma tulipopitia kwenye Suratul Baqara, na pia tulisoma tulipopita kwenye aya ya pombe kwenye Suratul Nisai. Tushasoma hizo sura. Tulizungumza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufunza adabu ya kuyaendea mambo kwa utaratibu, sio kutumia nguvu tu. Angalia wakati, mazingira, hali ya watu, faida na hasara ya unalotaka kufanya. Tangu mwanzo pombe watu walikuwa wanajua haina faida, wale wenye akili, lakini wametoka kwenye ujahilia wanakunywa pombe, na kwenye Uislamu wakawa wanaendelea kunywa pombe. Wenye akili wakawa wanahoji, kwa nini hii pombe haikatazwi? Na dini yetu inajali maadili, uwezo wa akili ya mtu, Heshima katika jamii. Kwenye Suratul Baqara kuna aya tumeipita, Allah amesema yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza Muhammad, watu wako hawa masahaba wako, kuhusiana na pombe na kamari. Wenye akili ndo walikuwa wanahoji hivi vitu mbona havikukaa sawa, na kwa nini watu wanaendelea kutumia tangu kwenye ujahilia mpaka kwenye Uislamu? Kwa hiyo kuna jambo lilikuwa limeingia katika akili za watu, wenye akili sana wakaona hili haliko sawa, na ndio maana wakawa wanadadisi. Jawabu ya udadisi wao, Allah akasema kumwambia mtume wake, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, waambie watu kwenye hivi vitu viwili mnavyohoji kuna madhara makubwa. Kuna madhara makubwa kwenye pombe na kuna madhara makubwa kwenye kamari. Wa manafi'u linnasi, lakini mna manufaa, watu wananufaika nayo. Qul, sema, fihima, katika vitu viwili hivi, michezo miwili hii, ithmun kabirun, kuna madhara makubwa, wa manafi'u linnasi, lakini pia kuna manufaa kwa watu. Lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, pamoja na kwamba mmeonekanwa mna manufaa, madhara ya vitu viwili hivi ni makubwa zaidi kuliko hayo manufaa yanayofuatwa na watu. Ikawa imeishia hapo tu habari. Aya ikaendelea na habari nyingine. Baada ya kushuka hii aya, watu wengine wao wenyewe kwa ridhaa zao wakakatisha matumizi ya pombe na wakawa wanakataa matumizi ya kamari. Wao wenyewe tu wakajizuilia, kwa sababu lugha iliyotumika ni lugha ya wazi, plain language, kila mtu anafahamu. Kama ingekuwa hivi vitu ni biashara, unaambiwa madhara yake makubwa kuliko faida. Kuna faida na kuna madhara, lakini madhara makubwa kuliko faida. Sasa hichi ni kitu obviously hakifai, kwa hiyo watu wakajizuilia. Lakini wengine akina sisi, type yetu sisi vichwa ngumu, wasa haijaharamishwa bwana, piga kama kawaida, wakaendelea kunywa. Katika Suratu Nisai tuliposoma tukakutana na aya ya pombe vile vile. Allah akasema, ya ayuha alladhina amanu, na pale wameitwa kwa jina la imani vile vile, la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie sala mukiwa mmeshakunywa pombe. Hatta taalamu ma taqulun, mpaka muwe muna uwezo wa kufahamu mnachokisema, sababu ukinywa pombe unaiharibu akili, haiko katika mustawa wake wa kawaida. Na ukinywa pombe hata tone of speech inabadilika, huongei ile sauti yako ya kawaida uliyoumbwa nayo. Nini? Bwana, mimi nimeanza kusali kabla babako hajazaliwa, mshenzi wewe. Naona akiwa hajanywa pombe hawezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikatazwa kunywa pombe, halafu wakenda wakasali, kwa sababu wana misplace maneno. Tulitoa pia na sababu ya kushuka hiyo aya kwamba mtu kaswalisha swala halafu akawa ana misplace maneno kwenye swala, anatamka maneno yenye maana kinyume na ilivyokusudiwa. Kwa mfano, unasoma qul ya ayuhal kafirun, ushalewa pombe, pakuvuta kwenye mada ya haraka nne huvuti, unakata tu. Mahala kwengine kuna shada unaiondoa, unapita kiwepesi tu. Neno linabadilika mjengo wake na linabadilika maana yake pia.
Qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ndio ilivyoandikwa. Lakini ukishapiga murji utaona shida kupandisha pandisha kama hivyo, kuvutavuta, utasema ya ayuhallazina kafaru la a'budu ma ta'budun. Ukisema la a'budu ma ta'budun, yani unasema kwa kiapo, wallahi na mimi naabudu mnavyoabudu nyinyi. Sasa sivyo ilivyokusudiwa. La a'budu ma ta'budun, wallahi na mimi naabudu hivyo mnavyoabudia nyinyi. Sasa wale wanaabudu masanamu na wewe ndo unaabudu masanamu na uko kwenye sala. Makosa kama haya yakapelekea wapunguzwe kasi pia. Waumini wameitwa wakaambiwa, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msije kwenye swala wakati mnanishai mpaka akili zenu zikae sawasawa, muwe mnajua mnachokisema nini huko kwenye swala. Na pale hatua hiyo waliochukua Allah, pande kubwa la watu likaacha pombe, haijakatazwa. Walipokuwa wale walioacha wanawahamasisha wenzao, wakasema haijaharamishwa bwana, tumeambiwa tusinywe, tukenda tukasali. Sasa utakunywa saa ngapi pombe mpaka itoke kichwani kabla ya kufika kipindi kingine cha sala, uende kwenye sala ukiwa huna pombe? Mwingine anasema nitalewa usiku. Sasa raha ya pombe unywe usiku alafu ukalale, hata si raha yake. Na utataka kuwakoga watu mitaani na nini. Au unywe asubuhi baada ya sala, kwa sababu kuna muda mrefu mpaka adhuhuri. Lakini wenye mazoea wakaendelea kunywa tu, lakini watu wengi wenye akili na hapo wakapungua, wakasema hii bidhaa haifai, msiswali mpaka muwe mnafahamu mnachokisema. Swala katika kipindi cha saa 24 ziko 5. Utakunywa pombe saa ngapi? Baada ya swala gani? Ili kabla ya swala nyingine iwe pombe imetoka. Kwa hiyo wengine wakaacha, wengine wakaendelea hivyo hivyo, sema haijaharamishwa, haijaharamishwa. Hatua ya tatu baada ya muda ndo zikaja aya hizi kwenye sura ya 5. Sura ya pili kuna katazo la pombe, lakini imekatazwa kistaarabu. Sura ya 4 kuna katazo la pombe, lakini imekatazwa kistaarabu. Hapa sura ya 5 hii sasa, taka usitake, hii strictly prohibited, imekatazwa. Kwa nini Allah akakataza gradually? Kwa sababu kama ilivyosema aya ya Suratul Baqara, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi, kwenye vitu hivi viwili, kwenye pombe na kwenye kamari, kuna madhara makubwa, lakini kuna manufaa watu wanayoyatafuta. Sasa hivi karne ya 14 au 15 baada ya kuja hizo aya, bado watu wanasema pombe ndo biashara inomtoa mtu mara moja, na Waislamu ndo wanakuwa maajenti ya kuuza bidhaa hizo. Wengine wanasema hoja silewi mie na wauzia makafiri, wanafuata hayo manufaa. Tunafahamiana? Na kilichopelekea Allah kukataza gradually kama hivi ni kwa sababu watu walikuwa wamezoea kwenye ujahilia wao kwa muda mrefu, na katika kitu kinachoshika maisha ya watu ni mali. Ukicheza na nafsi za watu kwenye mali, hata kama unahubiri kheri hawatokuelewa, mtakosana mara moja. Wasema Uislamu wenyewe kama ndo huo bwana, baki na Uislamu wako, mimi niache na ukafiri wangu. Kwa hiyo zilikuwa zinalelewa zile nafsi taratibu, huku zinajulishwa haki ya Allah, miadi ya Allah, ustaarabu waliompangia kiumbe wake binadamu, waliokuwa wanafahamu wao wenyewe tu. Ukifika wakati anajua hili halifai, anabadilika. Wengine tena vichwa ngumu, mpaka washikiwe na silaha, mpaka tena amri ya nguvu itumike, Ndio ikaja ikatumika amri ya nguvu baada ya kuonekana kuna masi ya kutosha ya watu walioelewa, wanaweza wakadefend haki hii na yule anayesimamia haki Mtume. Lakini kama ndo ingekuja na gia ya tangu mwanzo, acheni pombe, acheni hivi, acheni hivi, dini ingekataliwa mapema tu. Kwa hiyo Allah ana hikma yake kukataza taratibu taratibu, huku zinalelewa nafsi, zinafundishwa nini iman, na huku wanakatazwa taratibu. Ulipofika wakati sasa hivi hawa ni wakukatazwa moja kwa moja na hawatofanya lolote, wakakatazwa moja kwa moja. Innamal khamru wal maisiru, kuanzia sasa hakika ya pombe na kamari, wal ansabu wal azlamu, na kuabudia masanamu na kutizamia, rijsun min amali shaitani, hivi vyote ni uchafu, ni katika amali za shaitani. Fajtanibuhu, oda, achaneni na hivi vitu. Rijsun min amali shaitani, ai maana yake qadharun wa najasun, huu ni uchafu na ni najisi, ni vitu uchafu na ni najisi. Taafahu luqul, akili zinaharibika kwa vitu hivi. Kamari inaharibu akili na pombe inaharibu akili. Kamari inaharibu akili ya mtu na pombe inaharibu akili ya mtu. Zamani hapa nakumbuka miaka ya 60, 70 mwanzo, wakati wa serikali ya rais wa kwanza, kamari ilikuwa inapigwa marufuku kiserikali kabisa, na wanaokamatwa wanacheza michezo hiyo, hatua za kisheria zilikuwepo, walikuwa wanachukuliwa. Lakini kwa sababu imo ndani ya damu ya watu, kuna sehemu maalumu maporini huko zilikuwa zinajulikana, wenyewe ndo wanaenda kukaa huko wakacheza kamari. Hata hapa Welezo sasa hivi pana kambi ya jeshi, wakati huu lilikuwa pori tu, palikuwa pana kituo kikubwa ndani ya msitu huko, watu wanaenda kucheza kamari. Mtu kaenda na keshi, anafutwa zote, lakini bado roho yake ina tamaa tu, ujue akili imeharibika, bado ana tamaa tu, huenda mchezo huu ujao nitashinda. Keshi imeisha, pesa alokuwa nazo, sasa anaanza kuvua na kofia, basi naweka kofia yangu hii, kiua pengine ta shilingi 2, na wakati huo shilingi 2 pesa anakiweka pale, kinafutwa. Bado anatamaa, huenda nikashinda. Anavua shati mpaka anabaki na chupi. Akishabaki na chupi, sasa nishafutwa kila kitu, naendaje nyumbani? Hakubali, anachomoa kisu, wanapigana, wanauana huko huko kwenye kamari. Sasa hiyo ndo akili. Kaenda mwenyewe kwa hiari yake, bado anatamaa, kafutwa hichi, anatamaa. Si aseme leo nimeshindwa niende nikajipange nije kesho. Mpaka anachukua hatua, sasa nitaua, sikubali, nimekuja na vyangu vyote mshanyang'anya. Hujanyang'anywa, kuna kanuni zake kwenye mchezo huu na wewe umekubali. Sasa si vitu vizuri, sharia haikuvipenda. Allah kaita ni uchafu na katika matendo ya sheitani havifai hivyo vitu, vinaharibu akili. Wa khabithun mustakdhirun, hivi ni vitu viovu vinaingia katika jamii ya uchafu. Min tazyini shaitani, haya mambo ni katika upambaji wa shaitani. Shaitani anakupambia bado unatamaa tu, unatamaa tu, unategemea kheri tu. Anakupambia jambo shaitani, moyo wako ukalikubali, kumbe halina maslahi yoyote. Kwa hiyo Allah aliyemuumba mwanadamu anamfundisha kwamba hili jambo halitoki kwa Mola muumba, mwenye jambo hili ni shaitani, na shaitani hakupendeleeni nyinyi kheri. Mipango ya shaitani yote ni kukuvurugieni tu. Fajtanibuhu, kwa hivyo achaneni na hivi vitu. Mola muumba kakataza hapo. Fajtanibuhu, achaneni na hivi vitu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Pombe, kamari, kuabudu sanamu na kutizamia, Hivi ni uchafu katika amali za sheitani. Fajtanibuhu, achaneni navyo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Iliposhuka aya hii wakajua sasa hii ni katazo la moja kwa moja, tumekatazwa. Wakavunja vyombo vilivyokuwa na pombe, wakaachana na biashara ya bidhaa hiyo kwamba sasa imekatazwa, na wakawa wanasema intahaina rabbana intahaina, tumekoma tumekoma. Fajtanibuhu maana yake uturukuhu, achaneni na matumizi ya hivyo vitu. Wakunu fi jinabin akhar, kaeni upande mwingine. Hivi vitu viacheni kando, nyinyi kaeni upande mwingine. Baidina an hadhihi alqadhura, kaeni mbali na machafu haya. Kuanzia sasa lilipokuja katazo hili, kaeni mbali na machafu haya. Litafuzu bithawabi alazim, ili mufanikiwe kupata thawabu kubwa, kupata malipo makubwa mbele ya Mola wenu. Aya hii ndio imekuja kukataza moja kwa moja kwenye Uislamu, vitu hivi vimepigwa marufuku. Sababu Allah akasema kwenye aya ifuatayo, innama yuridu shaitanu, si vinginevyo anakusudia shaitani kwa kukuhamasisheni matumizi ya vitu hivi. Yeye mwenyewe ana intention yake, ana dhamira yake nyuma ya pazia. Anakuhamasisheni muone hivi vitu vizuri, lakini ndo mnaharibikiwa. Innama, si vinginevyo, yuridu shaitanu, anataka shaitani, an yuqia bainakumul adawata walbaghdhaa, kuweka miongoni mwenu uadui na chuki, muchukiane. Ana kama hao wanaofilisiana kwenye kamari hawaishi kwa raha wala hawakutani kwa mapenzi mitaani. Jana kanichoma kisu yule, mwambieni ama zake ama zangu. Akipita juu, akiniona juu yeye ashuke chini, nikimuona chini yeye apande juu. Sasa maisha gani mtakuwa mnaishi hivi? Visasi havitoisha. Anaweka hivyo vitu shaitani kwenu ili pawe na uadui na chuki, mchukiane. Fil khamri wal maisiri, anapandikiza vitu hivyo kwa kutumia pombe na kamari. Unalewa pombe yako halafu unaenda kumtukana mtu anayeheshimika kwake, na kwa lugha ya kisasa mnasema huyu mtu ana chawa wake. Hata yeye akisema kasamehe, chawa wake hawakubali. Sasa wewe utatambaliwa na chawa, hayawi maisha mazuri. Mmefahamiana eh? Sasa shaitani hichi ndo anachokitaka. Kama kutakuwa kuna dini iliyokamilika, watu wakajisikia kuwa sisi ni ndugu, kama walivyoambiwa kunu ibadallahi ikhwana, maisha hapa duniani yangekuwa kama peponi. Lakini shaitani halitaki hilo. Hapa visasi, uhasama, chuki mpaka kwenye familia, watu hawasemeshani. Hili ndo shaitani analolitaka. Na nyenzo anazotumia ni nyingi, zikiwemo hizi pombe na kamari. Innama yuridu shaitanu, yani ma yuridu shaitanu bihadhihi arradhaili, shaitani hana jambo jingine analolitaka katika kukuhamasisheni nyinyi matumizi ya vitu hivi vibaya, ila anachokilenga mkitumia vitu hivi, iqai aladawata walbaghdhaa. Anajua tu mkitumia vitu hivi ameshachochea, amesogeza kwenu habari ya uadui, urafiki utaondoka, mtakuwa maadui, mapenzi yataondoka, mtakuwa mnachuki, mnachukiana tu. Unatembea kwa tahadhari usije ukaonana na fulani au usije ukaonekanwa na akina fulani. Sasa wewe una raha gani ya maisha akina fulani wasikuone? Ni kwa sababu ya bughdha, chuki.
Haya ndiyo anayoyalenga shaitani. Shaitani anakuhamasisheni matumizi ya vitu hivyo, pombe, kamari na ndugu zao. Anakusudia iqa'ul adawata wal baghdha, azalishe uadui na chuki miongoni mwenu, baina almu'minin, baina ya waumini. Fi shurbihimul khamri, uadui unazaliwa kwa kunywa kwao pombe, walaibihim alqimar, na kucheza kwao kamari. Kwenye michezo ya kubahatisha patazaliwa chuki tuna uadui, na kwenye matumizi ya pombe patazaliwa chuki na uadui. Haya ndo anayoyalenga shaitani, akakuhamasisheni matumizi ya vitu hivyo. Mengine anayoyalenga, wayasuddakum an dhikrillahi, anakunyimeni wakati wa kumkumbuka Allah, anakuzuilieni musiwe na tabia ya kumkumbuka Allah. Wa ani sala, na jengine anakuzuilieni kwa kutumia vitu hivi msilipe umuhimu suala la sala. Allah hamumfahamu, hamumkumbuki. Maana kumkumbuka Allah kuna maana pana. Mama Aisha radhiallahu anha aliulizwa kuhusu tabia ya Mtume, akasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama alikuwa anamkumbuka Allah kwenye nyakati zake zote. Ahyan ni plural ya neno hin, yani hinum baada hin. Kwenye dakika zake zote za usiku na mchana, Mtume alikuwa yeye na Mola wake wapo karibu, moyo wake unamkumbuka Allah saa zote. Kwa hiyo kumdhikiri Allah sio kama tunavyofanya sisi watu wa Kadiria peke yake. Mtume akikoga chooni, katoka chooni, kwanza akiingia chooni kuna dua anaisema, anaengeji kitendo chake cha kuingia chooni kwa kukiunganisha na Allah. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ziko nyingi hizo adhkari, lakini hii maarufu mnaijua. Ndo anaingia chooni, anaongea na Allah. Kwa hiyo kile kitendo kakisajili kwa Allah, kinakuwa regarded ni ibada. Hakuna dakika anayopita yeye hajajiengeji moyo wake kwa Mola wake. Kisha toka chooni, kisha piga adhkari za chooni, anaenda kuvaa nguo. Basi kitendo cha kuvaa nguo anakiunganisha na Mola wake. Mtume anasema alhamdulillahi alladhi kasanihi min ghairi hawli minni wala quwwa, namshukuru Allah ambaye kaniwezesha kuvaa nguo hii pasi na hila inayotokana na mimi wala nguvu, kwa uwezo wa Allah ninavaa hii nguo. Kwa hiyo anavaa nguo, anamkumbuka Allah. Hajaweka space hata ndogo, moyo wake haumkumbuki Allah. Akijitizama kwenye kioo, labda anachana nywele zake, akijitizama kwenye kioo Mtume, kuna dhikri ya kujitizama kwake kwenye kioo, anasema Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi, e Mola wangu, kama ulivyofanya uzuri kwenye kuniumba kwangu, naomba unifanyie uzuri tabia yangu pia. Kiumbo umeniumba vizuri, na tabia nijalie niwe na tabia nzuri. Kajiona kwenye kioo. Mnanifahamu sijui? Kwa hiyo Mama Aisha alivyosema kwenye nyakati zake zote Mtume mambo yake yote anamkumbuka Allah, ilikuwa ni hivyo. Akivaa kiatu anamkumbuka Allah, akitoka nyumbani kwake anamkumbuka Allah, akiingia nyumbani anamkumbuka Allah, akiingia sokoni anamkumbuka Allah. Nyakati zake zote kajiengage kwa Mola wake. Wewe ukiwa mtu wa kamari na pombe unapata muda wa kufikiria haya? Aliingia katika eneo Mtume akawakuta watu wanafurahi, maongezi yao waliokuwa wanaongea yamewapa furaha, wanacheka. Mtume akawaambia, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake kaimiliki, lau taalamuna ma a'lamu, ingelikuwa nyinyi mnayajua ninayoyajua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, wallahi mngelikuwa na muda mchache sana wa kucheka na muda mwingi mngekuwa mnalia. Lakini mmeacha kila kitu, mnaua nyoyo kwa kicheko tu, mnacheka sana.
Na alikuwa Mtume anakataza tabia ya mtu kucheka sana, anawaambia inna kathrata dhahiki tumitu alqalba, kucheka sana kuna uua moyo. Moyo ulio hai, ulio active, unakuwa unamkumbuka Mola wake saa nyingi. Shaitani hataki hilo. Yani ingelikuwa tunaishi hivyo kwa kumkumbuka Allah saa zote, Mtume alisema katika occasion nyingine, tungekuwa tunapeana mikono na malaika humu ardhini. Lakini usimkumbuke Allah, moyo wako uwe hivi hivi tu mtupu mtupu, akuhamasishe kufanya haya mambo ya ajabu ajabu. Na ukitopea kwenye mambo mengine hayo, ndo unahama kabisa katika kumkumbuka Allah au kusali. Hiyo swala yenyewe utaikataa, useme haina faida yoyote. Kwa hiyo hapa akasema Allah sababu ya kukataza matumizi ya hivyo vitu, innama yuridu shaitanu, kwa hakika anataka shaitan an yuqia bainakum aladawata walbaghdha, kuweka kuzalisha baina yenu uadui na ugomvi, uadui na chuki, muchukiane. Fil khamri wal maisir, kwa kutumia pombe na kamari. Ma yuridu shaitanu bihadhihi arradhaili, shaitani hakusudii jengine kwa kukuhamasisheni machafu haya, ila isipokuwa analolitaka iqa'u aladawati walbaghdha, ni kupandikiza kwenu uadui na chuki, baina almu'minina, baina ya waumini, fi shurbihim alkhamri, kwa kunywa kwao pombe, walaibuhum alqimar, na kucheza kwao michezo ya kamari. Mengine anayolenga shaitani, wayasuddakum an dhikrillahi wa ani salah, mkitumia vitu hivi shaitani anamudu kukudhibitini, kukuzuilieni kumkumbuka Allah na kukuzuilieni kuona umuhimu wa sala. Hamtosali, hamtomkumbuka Allah. Kama sisi hapa, ukitoka ukaenda nyumbani kuna msosi, unaingia kwenye dining room na miunzi fyu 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 fyu, umeona chakula unachokipenda. Hakuna cha bismillahi, ukimaliza hata hukumbuki alhamdulillahi, hakuna dua unayoomba. Wewe ukishamaliza kufukia, huyo unaenda na mambo yako tu. Yani hata mnyama ana afadhali, maana mnyama vile ndo alivyoumbwa alivyo. Wewe binadamu hukuumbwa hivyo. Shaitani akikumiliki hakupi fursa hata kidogo ya kuwa wewe ujiengeji kwa Mola wako kila wakati. Hataki unyokewe, hataki ufanikiwe. Yani wayamnaukum, shaitani anakuzuilieni bilkhamri, kwa kutumia pombe, walmaisiri, na kamari, an dhikrillahi, anakuzuilieni nyoyo zenu kumkumbuka Allah, kumtaja Allah, alladhi, Allah ambaye bihi salahu duniyakum wa akhiratikum, kumkumbuka kwake ndiko kunako kutengenea kwa dunia yenu na akhira yenu. Dunia yako inanyoka ukimjua Mola wako, na akhira yako utafanikiwa kwa kumjua Mola wako. Hakuna mahusiano kati yako na Mola wako, utafanikiwa vipi? Huwezi kufanikiwa. Wa ani salati, jengine shaitani analolitaka kwa kutumia pombe na kamari, akuachisheni sala. Na sala huwa hiya silatun baina al-abdi wa rabbi. Sala ndicho kiungo, ndiyo means ya mahusiano, mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake. We unaishi katika ardhi hii, mawasiliano na muumba wako huna, hata hujui kabisa, umesahau kama wewe umeumbwa. Unakwenda tu kwa sababu unajiona una akili sana ya kutafuta pesa, pesa zinaingia, unakula unachotaka, unaenda unakotaka, basi unajisikia uko huru, unajiona ni mwenye akili. Hata huyo aliyekuumba hana akili kama wewe mwenyewe. Shaitani inakuwa hapa kafanikiwa kukukatishia mahusiano baina yako na muumba wako, anakuwa yeye kwa upande wake kafanikiwa kukupotosha wewe au kukupoteza. Kwa hiyo anakuzuilieni na kumkumbuka Allah ambaye ndiyo mafanikio ya dunia yenu na akhera yenu. Wa ani salati, na anakuzuilieni kuiendea sala, allati, sala ni ibada ambayo hiya imadu dinikum, sala ndiyo nguzo ambayo dini yenu yote imetegemea nguzo hiyo. Sasa kama hiyo nguzo kaivunja shaitani, wewe unakuwa huna dini, unaishi bila dini, na ndo anavyotaka. Kachukua tenda tangu siku alipoambiwa kalaaniwa, kasema nitakuthibitishia hawa uliowatukuza kuliko mimi, Nitakuthibitishia hawana maana yoyote hawa mbele yangu, nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kulia yao, kushoto yao. Wala tajidu aktharahum shakirin, hutawakuta wengi wao wakakushukuru wewe. Araitaka hadha alladhi karramta alayya, umewaona Allah hawa viumbe ambao ndo umewapa karama, umewatukuza kuliko mimi, yani wao wawe watukufu, mimi ndo nisiwe mtukufu. La in akhartani ila yaumi alqiyama, wallahi kama utanipa muda wa kuishi mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitakwenda kuwapoteza kizazi cha Adamu wote, watanshinda wachache tu utakaowalinda mwenyewe. Sasa lengo la shaitani, wale walioambiwa awape heshima, amuheshimu baba yao, yeye hakuwa tayari kufanya hivyo, na badala yake kachukua tenda kumthibitishia Allah, hawa ulioonyesha kuwa wao wana heshima, nitakwenda kukuthibitishia kwa vitendo, practically hawa hawana heshima mbele yangu. Kwa hiyo wanatuchukua wengi. Kama ilikuwa wewe upate heshima au uwe mheshimiwa, anataka shaitani amthibitishie Allah, huna cha heshima, huna chochote, na wewe unamkubalia. Akikushawishi kwenye haya ya kukuharibia, unamkubalia, unakubali kuharibikiwa. Qala Abu Hayani, mwana wa chuoni Abu Hayani amesema, dhakara taala fil khamri wal maisiri mafsadataini, Allah ametaja mafsadi mbili, maharibiko mawili kwenye pombe na kamari. Dhakara taala, ametaja Allah mtukufu, fil khamri wal maisiri, kwenye pombe na kamari, mafsadataini, mafsadi mawili. Kuna maharibiko mawili kwenye matumizi ya pombe na kamari. Ihdahuma, moja katika hayo, duniawia, ni la kidunia, hapa hapa duniani, ni maharibiko ya hapa hapa duniani. Wal ukhra, na jengine diniya, ni maharibiko, ni mafsada kwenye dini. Unaharibikiwa na dunia yako na unaharibikiwa na dini yako ambayo ndiyo nyenzo ya kukufaulisha kwenye akhera yako. Mafsada mbili amezitaja Allah kwenye pombe na kamari zinapatikana. Moja ni ya dunia yako na moja ni kwenye dini, upande wa dini. Fa amma dunyawiya, ama mafsadi ya kidunia, fa innal khamra, hakika ya pombe, tuthiru ashurur, inaeneza shari nyingi. Pombe kama pombe inaeneza shari nyingi kwenye jamii. Wal ahqadi, na pombe inaeneza mifundo kwenye nyoyo za watu, inakuwa kuelewana hakuna. Wataawulu bisharbiha ila taqatu'i, na matumizi ya kinywaji cha pombe yanapelekea kukatana katana. Watu kwenye familia watakatana, watapigana mapande. Watu kwenye kijiji watapigana mapande, watakuwa teams ambazo hazina urafiki, zina uadui. Na nchi ndo hivyo hivyo halikadhalika. Haya ni mafsadi ya dunia. Hamwezi kufanikiwa kwenye dunia yenu. Pombe inaharibu ustawi wenu. Wa amma almaisir, ama kamari, fa inna rajula, hakika ya mtu, la yazalu yuqamir, hataacha kufanya miamala ya kamari, hata yabqa saliban la shay'a lahu, mpaka abakie kapokonyeka, hana kitu. Ataanza kucheza kamari, wewe utaingiza salio, utaambiwa la, umebakisha dakika chache tu kuwa milionea. Unajibu maswali, unajibu. Wewe unawaingizia pesa kule, wewe unawaingizia pesa tu. Tena nyie mko kwa mamilioni, senti senti zenu hizi watu wanakusanya tu. Wewe una tamaa ya kuwa milionea. Yaani dakika tatu zijazo unaweza kuwa milionea. Akili inakwambia hebu nijaribu, unaingia. Wanakunyang'anya. Nyumbani mkate wa asubuhi haujatimia, pesa ndo hizo, wewe unazifuja tu, unawakusanyia watu wengine wajanja wanatumia. Kwa hiyo kamari inamnyang'anya mtu alichonacho kidogo chake hicho hicho, mpaka anabaki hana kitu. Wayantahi Ila an yukhamira, na ataendelea kufanya miamala ya kamari, hata ala ahlihi wa waladihi, atafanya gemu hizo mpaka kwenye familia yake na watoto wake. Ikishamuingia kamari kwenye damu, wenyewe wana majina mengi wanaita, siku hizi inaitwa michezo ya kubahatisha. Kwa hiyo utabahatisha tu, utabahatisha tu mpaka ukaukiwe. Wa amma dunyawiya, wa amma diniya, hayo ni maharibiko ya pombe na kamari kwenye dunia. Umefahamu eh? Ama mambo maharibiko yake kwenye dini sasa, falkhamru, ama upande wa pombe, lighalabati sururi, kwa sababu ya kughilibiwa na furaha. Yani ukinywa, ukipiga murji unajiona wewe kama mheshimiwa hivi, au ulevi mwingine wa kisasa huo wa kuvuta au wa kunusa, unajiona kama mfalme fulani katika dunia ya juu. Wenyewe wanaotumia wanasema wako hivyo. Sasa ukimharibia steam zake, ugomvi wake unakuwa sio wa kitoto. Umwache kwenye enzi yake mwenyewe pale, anajisikia yeye mfalme, anajisikia tajiri sana, ni mtu mwenye furaha. Japo unamuona anayumba na denda linamtoka, lakini mwenyewe akili yake inaambia hapa umepasha we sasa mheshimiwa. Watarbi biha tulahi an dhikrillahi, na mtu kutopea kwenye mchezo huo, kwenye pombe, inamnyang'anya pombe akili yake ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuwa umelewa halafu ukasema hili dhambi, hapa nitamkosea Mola wangu, hapa ni muombe hili Mola wangu, hapa nijikinge na hichi. Ukiwa na pombe hivyo vitu haviji kichwani. Wa ani sala, na pia ukiwa na pombe hata hujui kwamba sasa hivi ya dhuhuri tayari, ingawaje adhana utakuwa unazisikia, ndio ushakunywa pombe. Kwa hiyo kile kitu utakiona hakina maana yote, hakina faida yote. Walmaisiru, na hapa ukishakata mawasiliano na Mola wako na sala, wewe huna dini tena. Kwa hiyo dini yako inaharibika kwa pombe. Walmaisiru, na kamari inavyoharibu dini ya mtu, sawaan kana ghaliban au maghluba, sawa sawa kama mcheza kamari kashinda kamari yake au kashindwa. Yani usije ukaona madam nimeshinda sina kosa, sina kesi. Sawaan kana ghaliban au maghluba, sawa sawa kama umeingia kwenye gemu ya kamari ukashinda ukatoka kweli na hilo donge nono, au umeingia kwenye gemu ya kamari ukashindwa. Yulahi an dhikrillah, ukishinda kamari yako, ukishindwa kamari yako, itakuondoshea akili ya kumkumbuka Allah pia. Kamwe wewe na Allah mtakuwa hamuelewani. Sasa kama wewe kiumbe hufahamiani na muumba wako, wewe huna maana ya utu. Ndio maana Allah mwisho akamalizia aya kwa kusema, kesha kupeni sababu ya kukataza kwake hivyo vitu. Halafu baada ya kukupeni sababu, mwisho akauliza fahal antum muntahun, kama swali vile kauliza, lakini si swali, ni katazo pia. Komeni kufanya miamala hiyo. Fahal antum muntahun, maana yake mtakoma hamkomi, mtaacha hamuachi, maana yake acheni. Kama ilivyo huko juu, fajtanibuhu, achaneni na hivi vitu. Mwisho kamalizia kwa mtindo wa swali, fahal antum muntahun. Asighatu lilistifhami, sigha ya maneno imekuja kama swali, anauliza mtaacha hamuachi, sio kwamba anatafuta ridhaa yenu hivyo. Mkisema hatuachi aseme basi nimekubaliana na nyinyi. Sigha kama ya swali, wa maanahu al-amru, maana yake hiyo ni amri, acheni, komeni kuanzia sasa miamala ya pombe na kamari. Yani maana yake intahu, komeni, acheni. Walidhalika qala Umaru, kwa sababu hiyo ya hiyo fahamu wa swali lenyewe kuwa ni katazo, Umar alisema intahaina rabbana intahaina, tumekoma Mola wetu, tumekoma. Maanake kama mtoto vile kachapwa na babake kwa kosa analolijua, alafu anauliza utakoma hukomi, utakoma hukomi, anasema nimekoma, nimekoma. Kwa hiyo na wao walipoulizwa fahal antum muntahun, wakasema intahaina rabbana intahaina, tumekoma Mola wetu, tumekoma.
Qala fil bahri, mwanawachuoni katika tafsiri ya Qur'ani kwenye aya hii, tafsiri inayoitwa Al-Bahru Al-Muhit, amesema kwenye aya hiyo, wa hadha listifhamu, na suala hili alilomalizia Allah kwenye aya hii, min ablaghi ma yunha bihi, ni katika upeo wa juu wa katazo la kukatazwa mtu. Yani hapa ndo Allah kakataza upeo wa kukataza. Kaannahu qila, kwa suala hilo ni kama kwamba pamesemwa, qad tuliya alaikum ma fihima, mmeshasomewa madhara yaliyomo kwenye hivyo vitu viwili. Sasa hivi si wajinga tena kwamba hamfahamu. Qad tuliya alaikum, kwa hakika mmeshasomewa, ma fihima, maafa yaliyomo kwenye hivyo vitu viwili, min almafasidi, katika maharibiko au maharibifu, allati, ambayo tujibu lintihai, kwa mwenye akili anawajibika ayawache. Kujikinga na hayo mafsadi anawajibika awache. Fahal antum muntahun am baquna ala halikum. Sasa je, baada ya kufahamu madhara yanayopatikana kwenye hivi vitu kama mlivyosomewa, mtakoma hamkomi? Fahal antum muntahun, je mtakoma? Am baquna ala halikum, au mtaendelea kutumia tu hivyo vitu pamoja na kukatazwa? Sasa mwenye akili timamu anajua nimekatazwa, alafu aseme sikomi, siachi, huyo atakuwa hana akili nzuri. Hasa ukijua nani aliyekukataza, ana uwezo gani kwako, huwezi kusema siachi. Jawabu itakuja ni hiyo tu, nimekoma, sitorudia tena, nitaacha. Aya inayofuata Allah akasema, wa atiu llaha wa atiu rasula wahdharu. Speech inaenda kwa waumini, ndo walioanza kuitwa huko juu, ya ayuhalladhina amanu wa atiu llaha. Kwa sababu ya fekta ya imani yenu, hebu kuweni watiifu, mtiini Allah mola wenu. Wa atiu rasula, na katumwa mjumbe kutoka kwa mola wenu. Kwa hiyo na huyu mjumbe mnatakiwa mumtii vile vile, kama tulivyopita kwenye sura ya 4, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah. Allah amesema mimi sijatumapo mtume yoyote ila nikimtuma mtume wangu kwa watu nataka atiiwe kwa idhini yangu, kwa idhini ya Allah, huyu mtume wa Allah aheshimiwe. Kwa hiyo hapa imekuja tamko linalokaririwa amri ya taa kwa Allah na amri ya taa kwa mtume wake. Wa atiu llaha wa atiu rasula, na kama waumini mtiini Allah kwenye anayoamrisha na mtiini mtume wake anayekusomeeni amri hizo. Wahdharu, na kama waumini kuweni macho, chukueni tahadhari, kuweni na uangalifu. Yani maana yake atiu amra Allahi, kama waumini kweli tiini amri zote za Allah, wa amra rasulihi, na tiini amri zote za mtume wake aliyemtuma kwenu. Wahdharu mukhalafatihima, na tahadharini na kuwakhalifu wawili hao. Chukua tahadhari usije ukafanya jambo kinyume na ridhaa ya Allah na kinyume na mwongozo wa mtume aliyetumwa na Allah. Tahadhari na hilo. Umeelekezwa kulia uende kulia, ukaja ukenda kushoto, we itakuwa umejihatarishia mwenyewe future yako. Fa in tawallaitum, onyo sasa, kama hamkusikia agizo hili la kwamba mutii, mukikengeuka, yani ni kinyume cha hiyo taa. Kama kuna amri ya Allah mnapaswa kama waumini mutii. Kauli ya waumini kwenye amri ya Allah ni sami'na wa ata'na. Fa in tawallaitum, mukikataa sasa kutii, mkakengeuka mkafanya mtakavyo, fa'lamu annama ala rasulina albalaghul mubin, eleweni hamjamkomoa yoyote. Hata huyo mtume msipomtii hamjamkomoa huyo mtume wangu. Mkikataa aliyoagiza, eleweni kwamba mtume wangu nimempa kazi ndogo tu, akufikishieni ujumbe wangu, nataka nini. Akishaufikisha basi hana dhima. Ukifika ujumbe wangu kwenu kutoka kwake, hana dhima yeye, kazi yake kishamaliza. Sasa kesi yenu itakuwa baina yenu na mimi. Fa in tawallaitum ay In a'radtum, kama mtapuuza mkafanya mtakavyo, walam ta'malu bi amri llahi wa rasulihi, mukakataa kuyatendea kazi maagizo ya Allah na mtume wake, hamjamkomoa Allah wala hamjamkomoa mtume wake. Mkikataa kutekeleza maagizo yao, faalamu, eleweni, annama ala rasulina albalaghul mubin, jukumu pekee lenye uzito tulilomtwisha mtume wetu ni kukufikishieni kwa wazi kile tulichomtuma. Kama katenda hiyo kazi, yeye yuko msafi, hana kosa. Makosa, matokeo ya kumuasi yatarudi kwenu wenyewe. Laisa alaihi hidayatikum, huyu mtume niliyemtuma kwenu sijamkalifisha kuongoka kwenu, sijamwambia wasipoongoka ninakwenda na wewe. Msije mkaelewa hivyo kwamba huyu jamaa akaja hapa na maagizo yake tunamwachia mwenyewe. Si Allah tunamfahamu, tunamuogopa, tunamtii, lakini tutamtii kivyetu, si kama anavyotaka huyu. Msielewe mmemkomoa yeye. Tumempa maagizo yetu, tumempa ujumbe wetu afikishe kwenu. Akiufikisha kama tulivyomtuma, kazi yake imeisha. Nyie kataeni, lakini msije mkaona mnamkomoa niliyemtuma kwenu. Jukumu lake ni kukufikishieni tu. Laisa alaihi hidayatikum, sijampa jukumu la ulazima wa kuongoka kwenu, wala sijamwambia kwamba ukirudi hapa kazi yangu niliyokutuma waja wangu hawakuongoka ninaanza na wewe. Hapana, yeye hatakuwa na kosa. Wa innama alaihi tablighikum arrisala, jukumu lake pekee nililomtuma ni kukufikishieni ujumbe wangu. Nikijikinaisha ujumbe wangu umefika kwenu, kazi imeisha. Yeye yuko salama, hana dhima. Wajazaukum alaina, malipo ya mtakachofanya kwa mtazamo wenu mtayakuta kwetu, kwetu mtarudi. Jukumu lake kama kafanya kakufikishieni, yeye hana kosa la kujibu. Lakini mkitenda nyinyi tofauti na alivyokufikishieni, malipo yenu mtayakuta kwetu, huku mtarudi tu. Sasa mwenye akili mwenyewe tena hapo atajaza, unamkomoa nani utajua mwenyewe. Qala Tabariyu, mwanawachuoni mwingine Tabari amesema, wa hadha min Allahi waidun liman tawalla an amrihi. Maneno haya aliyoyasema Allah, haya ni makamio makali mno kwa yule atakayekwenda kinyume na maagizo yake. Allah kaagiza, anataka hivi, walioagizwa wakafanya wanavyotaka wenyewe. Haya ni makamio makali kwa yule anayekwenda kinyume na maelekezo yake, wanahyihi, na makatazo yake. Kaamrisha jambo ukafanya tofauti, kakataza jambo ukasema hili haliachiki, mbona wanafanya wengi na mie nitafanya. Hiyo itakuwa ni maamuzi yako mwenyewe, kwa sababu uko huru. You are free to choose whatever you like. Upo hapa uwanja wa mtihani, uko huru, lakini uhuru wako ujue pia una mipaka. Ukikiuka mipaka, gharama zake utakwenda kuziona mwenyewe. Yaqulu ta'ala dhikruhu lahum, Allah ambaye utajo wake ni wa juu kabisa anawaambia viumbe wake, fa in tawallaitum, kama mtapuuza maagizo atakayokufikishieni mjumbe wangu, hayo ni maagizo yangu anakufikishieni mjumbe wangu. Fa in tawallaitum, kama mtapuuza, an amri, amri zangu ambazo zimekuja kwa kukupitishieni kwa huyu, wanahi, mkipuuza makatazo yangu ambayo huyu kakukatazeni mkafanya mtakavyo, fatuqi'u iqabi, mtastahiki adhabu zangu, nitawaadhibu. Wahdharu sakhti, na aliposema wahdharu, tahadharini na kuja kwangu nikiwa nimewakasirikia. Wahdharu sakhti, tahadharini chuki yangu kwenu, tahadharini kuondoka kwenye dunia yenu. Unafumba jicho unaenda akhera, Allah kakukasirikia. Tahadhari hilo lisije likatokea, likaja likatokea, hiyo itakuwa ni hasara yako mwenyewe. Maana Allah amesema, waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, yoyote atakayehalalikiwa na ghadhabu zangu, katoka duniani kaja akhera akinikuta mimi nimemkasirikia, huyo kaenda pabaya. Waqala Abu Hayani, na amesema mwanachuoni mwingine Abu Hayani, wa fi hadha Katika kauli hii fupi ya Allah hapa, wa atiu Allah wa atiu rasula wahdharu fa in tawallaitum fa innama ala rasulina albalaghul mubin. Amesema Abu Hayyan, wa fi hadha min alwaid albaligh, katika kauli hii ya Allah hapa ni katika makamio yaliyokuwa ya juu kabisa, ya hali ya juu. Ma la khafaa bihi, hakuna alichokifumbia macho, alichokificha Allah. Hakuongea kwa lugha ya fumbo, kaongea lugha ya wazi inaeleweka. Idh tadammana anna iqabakum innama yatawallahu almursilu la rasul. Kauli aliyoizungumza Allah inamaanisha adhabu atakazokuja kuzikuta mtu akhera zitamstahikia yule aliyepelekewa mjumbe akafanya tofauti, hazitomhalalikia mjumbe mwenyewe. Umekwenda unaitwa wewe ni mfuasi wa Muhammad, wewe ni min ummati Muhammad, umeyakoroga, umeharibu. Haulizwi Muhammad kuhusu kuharibu kwako. Kuharibu kwako kutakugharimu mwenyewe. Yeye kesi yake, kazi yake inakaguliwa vizuri. Kaharibu wapi? Atajibu yeye alipoharibu. Kama kafanya sawasawa kama alivyoagizwa, hana kesi ya kujibu. Mashekhe ndo wanavyochanganua, yani lugha, maneno machache lakini ujumbe wake uko wazi. Allah ameongea plain language, sio mafumbo. Nimeleta maagizo yangu kwa kupitia mjumbe wangu, tiini maagizo yangu na mumuheshimu mjumbe wangu. Mukikataa, msipofanya hivyo, mjumbe wangu hana kesi katika kupotea kwenu, mtakuwa mmepotea wenyewe. Hapajatafunwa maneno, maneno yako wazi. Kwa hiyo kutokana na muda, inshallah kwa leo tutaishia hapo, ila kama dasturi narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Tutakuja kuendelea na aya ya 93 kwenye darsa ifuatayo. Tunaishia leo aya ya 92 hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tuharrimu tayyib. Nimeruka juu eh? Leo tumeondokea ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru wal maisiru, hakika ya pombe na kamari, wal ansabu wal azlamu, na miungu ya bandia na kutizamia, rijsun min amali shaitani, hivi vitu ni uchafu, ni katika amali au matendo ya shaitani. Nyinyi kama waumini haviwahusu, msifanye. Fajtanibuhu, achaneni na hivi vitu, la'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa. Innama yuridu shaitanu, kwa hakika anataka shaitan, an yuqia bainakum, kuingiza baina yenu, aladawata, uadui, muonane maadui. Anakunyimeni tabia ya urafiki, mapenzi, anapandikiza kwenu uadui. Walbaghdhaa, na anafanya amali ya vitu hivi kwa kupandikiza kwenu chuki, muchukiane. Bughdhu ni chuki, simpendi fulani, namchukia fulani. Hivi vitu shaitani ndo mitaji yake, na anafanya hivi fil khamri wal maisiri, kwa kutumia nyenzo hizo mbili, pombe na kamari. Mtachukiana tu, mtagombana tu, mtauana tu. Inawezekana wamecheza watu wawili, lakini kila nyuma ya mtu mmoja katika wawili kuna watu. Sasa wawili hawa, mmoja kamuua mwenzake, nyuma ya aliyeuawa kuna watu hawatokubali, na nyuma ya waliosema, nyuma ya aliyeua kuna watu watataka kumlinda mtu wao. Tusema itawezekanaje mtuulie mtu wetu? Kwani jamaa yenu sikataka mwenyewe? Imechafuka hapo jamii. Shaitani anapiga kofi, kafanikiwa. Chanzo ni vitu hivyo viwili, pombe, kamari. Wayasuddakum an dhikrillahi, Na anatumia nyenzo hizi shaitani kukuzuilieni na suala zima la kumkumbuka Mola wenu Allah. Wa ani salah, na pia anatumia nyenzo hizo mbili kukupotezeeni wajibu wa sala. Hamtothamini sala, hamtojua umuhimu wa sala mkishiriki vitu hivyo. Fahal antum muntahun, je, mtaacha hamwachi? Wa atiu Allah wa atiu rasula, na hebu kama waumini kuweni watiifu kwenye amri za Allah na kuweni watiifu kwenye usimamizi wa mtume. Amri za Allah anakuamrisheni huyu mtume, tiini. Wahdharu, na chukueni tahadhari ya kuja kuondoka hapa mkenda kwa Mola wenu akiwa hajafurahi nanyi, amewakasirikia. Kwa hiyo ishini kwa kufuata utaratibu. Fa in tawallaitum, mkikataa sasa kufuata huo utaratibu, faalamu annama ala rasulina albalaghul mubin, tambueni mkikataa kukataa kwenu hamtomkomoa yoyote. Jueni jukumu la mwisho la mjumbe wetu ni kufikisha tulichomtuma bila ya kubania chochote. Kama kafikisha kama alivyotumwa, mkikataa hamjamdhuru yeye, yeye itakuwa kazi yake imeisha, kesi zitakuwa ni zenu wenyewe. Kama nimefahamika, faniima hii kwa leo inshallah tutaweka hapo aya 92. Wa ala hadha alqadri yaqifu, wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Una swali? Haya, bismillah.
Katika vitu ambavyo vimewatoa watu katika swala na kumkumbuka Allah katika ulimwengu wa leo ni mpira, na hili jambo hili kilitazamwa kama pengine ukiwa mbali na kamari, undani wake hasa ukoje?
Na katika viumbe wenye elimu na uzoefu wa muda mrefu, Ibilisi. Hapo kishatengeneza divergence hapo, ujue. Wewe unasema mpira unachukua time ya watu wanaacha sala na hauna mahusiano na kamari. Wewe inaonyesha uko mbali sana katika ulimwengu. Mpira ndo kamari yenyewe. Watu wanabeti sana huko. Zote ni aina za kamari tu hizo. Wewe unaona mtu mchezaji wa mpira ana pesa kuliko rais wa Afrika. Hizo pesa zinapatikana wapi? Ni nyenzo za shaitani. Katika Suratul Israi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kutusimulia mkasa wa shaitani na Adam, kasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala aasjudu liman khalaqta tina. Tulipotoa agizo kwa malaika wampe heshima Adam, malaika hawakugoma, walimpa heshima Adam, isipokuwa Ibilisi alikuwepo kwenye audience, ingawaje si malaika, yeye kakataa na akahoji, hivyo mimi ndo wa kumpa heshima kiumbe uliyemuumba kwa dongo? Qala, akasema Ibilisi, araaitaka hadha alladhi karramta alayya. Araaitaka, umeiona hiyo lugha? Anamwambia Allah, Ibilisi kiumbe anamwambia muumba wake, unajiona ndo umefanya maamuzi ya sawa hivi? Mimi niko hapa for so long, huyo newcomer anaumbwa, mie namuona. Sasa badala yeye kuniheshimu mimi, mie ni muheshimu yeye. Ndo unajiona umefanya maamuzi ya sawa? Araaitaka hadha alladhi karramta alayya, unaona maamuzi yako juu ya huyu ambaye umemtukuza kuliko mimi. La in akhartani ila yaumi alqiyama, kama utanipa muda wa kuishi mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitawapoteza kizazi chake wote, watanishinda wachache tu. Alijua wako wengine watakuwa maasumin, hawawezi, wanahifadhi na kinga ya Mola wao. Hao ndo waliosema watamshinda. Wengine akina sisi, mimi na wewe, asiye cha mtoto tu anatuweza. Qala dhhab, Allah akaambia potelea mbali, Maamuzi yangu ndo hayo. Huyu muheshimu, ana hadhi kuliko wewe. Laman tabi'aka minhum, na ninakuthibitishia ahadi utakwenda kuwapoteza, sawa, it's okay. Lakini laman tabi'aka minhum, atakayekufuata wewe katika kizazi cha Adam, fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura, kuna moto wa jahannam itakuwa ndo malipo yenu muwafaka mulioasi maagizo yangu, wewe na watakao kufuata. Nifahamiana? Halafu Allah akampa na nyenzo Ibilisi, fastafziz man istata'ta minhum, nenda kawashawishi utakaowaweza katika watoto wa Adam, kafanye kazi utakavyoweza kuwashawishi watoto wa Adam, bisautika, kwa kutumia sauti yako. Wanawachuoni wengi wanasema sauti ya shaitani ni music. Kwa hiyo hata mie na wewe sometimes tunaweka headphone humu, utamkuta mtu anayumba yumba hivi vitu vinamuingia. Wa ajlib alaihim, alafu kajipange dhidi yao, bikhailika wa rajilika, kwa kutumia jeshi lako. Hapo katumia religion, katumia military terminologies Allah. Wa ajlib alaihim, nenda kajipange dhidi ya watoto wa Adam, bikhailika wa rajilika, kwa kutumia jeshi lako la farasi na jeshi la wenda kwa mguu. Zamani huko hakukuwa na mambo ya machinery, hakukuwa na vifaru wala ndege wala nini. Kwa hiyo kuna kikosi cha wapanda farasi, kikosi cha watu wa mikuki, kikosi cha watu wa panga, kikosi cha watu wa mishare, ndo kama hivyo. Kwa hiyo khail, horsemen ni wale ambao wanaenda vitani wakiwa wamepandia farasi. Rajil ni watu ambao wanaenda vitani lakini wanatembea na mguu na silaha zao wamelodi za mikononi. Kwa hiyo kajipange vizuri, kaweke safu ya vikosi vyako, waandame watoto wa Adam. Tumia vikosi vyako vya wapanda farasi na tumia vikosi vyako vya wenda kwa miguu. Washarikuhum fil amwali wal auladi, na nenda kawashirikishe sana katika kupenda mali na watoto kuliko kunijali mimi na kunifahamu. Waidhum, alafu nenda kawaahidi ahadi zako za ajabu ajabu mbalimbali. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na wanadamu hawaahidiwi na shaitani jambo lolote isipokuwa huwa anawadanganya. Shaitani hatimizi ahadi zake, Allah ndo anaitimiza ahadi zake. Sasa suala la mtu kutaka kuwa tajiri, athari yake ni kwamba umuasi Mungu. Watu wapuuzi wapuuzi tu ndo wanaokuwa matajiri, na wakati mwingine mpaka hao wanaoitwa Waislamu wakiwa wanalowea utajiri, wanakwenda kuuomba huko kuna kuomba utajiri, wanapewa na masharti, wanayakubali masharti, wanamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo si lazima uambiwe ile kamari tu ya kucheza kizamani. Kadiri zama zikenda, mambo yanaboreshwa, yananoga zaidi. Umenifahamu? Kwa hiyo mpira una asilimia kubwa ya watu kucheza kamari ndani yake. Nasikia gemu ikija hapo ya watani wa jadi Amani, na ukaambiwa tiketi ziko chache, mtu tangu adhuhuri yuko uwanjani pale, kishachukua na akiba ya vyakula vyake vya kutafuna pale. Adhana hata akisikia hatoki, atakosa siti yake. Adhuhuri yuko pale, laasiri yuko pale, magharibi inampita, sijui isha tena ndo anakuja kulipa zote au vipi? Au mwingine anasema ndo zimetoka hizo za leo, Mungu mwenyewe anajua. Haya, kuna swali jingine? Inatosha naona. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahma bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.